Leo tumekuja na vifaa hivi vinatokana na mfuko wa kuchochea maendeleo jimboni au mfuko wa jimbo. Tulipokea barua hiyo kutoka kwa Dr. Majura, kamati ilivyokaa tukakubaliana. Maombi haya ya hospitali ya mkoa iliyopo Songea yanakidhi vigezo vya kuchochea maendeleo ya wananchi, kwa sababu endapo mwananchi atatibiwa kwa haraka na kupata nafuu na kupona kabisa, atarudi kwenda kufanya kazi zake za kimaendeleo, na hiyo ndio tafsiri ya kuchochea maendeleo. Na faraja ni kwamba wanufaika sio watu wa jimbo la Songea mjini peke yake, wanufaika ni majimbo yote ya mkoa wa Ruvuma na mpaka nchi jirani.
Uwepo wa hiki kitengo umesaidia sana kwa kiasi kikubwa wale wagonjwa ambao wangekuwa wanapelekwa rufaa kwenye hospitali za kanda Mbeya au Mtwara, kwa kiasi kikubwa sana wanahudumiwa hapa. Na sasa pia ukiangalia hii hali ya magonjwa yasiyoambukiza, tukisema hizi stroke, ni wagonjwa pia wanaohudumiwa kwa kiasi kikubwa kwenye hichi kitengo. Kuna wagonjwa wanaopata ajali kama alivyosema, au yale matatizo ya kuzaliwa.
Mwaka 23/24 idara ya utengemao imeweza kutoa huduma kwa wagonjwa 7,171 ambapo ni wastani wa wagonjwa 590 kwa mwezi. Wagonjwa wengi wanaohudumiwa katika idara hii wana matatizo ya maumivu ya mgongo ya muda mrefu, kiharusi, utindio wa ubongo, mguu kifundo, pamoja na changamoto ya mishipa ya fahamu na maumivu mbalimbali ya viungo na misuli.